Wakati huo huo, licha ya Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza kukiri kuwa anajutia mateso ya ukoloni dhidi ya Wakenya, lakini hajaomba msamaha kwa matukio hayo kama ambavyo baadhi ya wananchi walikuwa wanashinikiza afanye. Akihutubia wakati wa hafla iliyofanyika Ikulu mjini Nairobi, Mfalme Charles amesema anajua maumivu yaliyopo kutokana na kilichofanywa na nchi yake dhidi ya wapigania uhuru wa vuguvugu la MauMau na kwamba hakuna kisingizio juu ya hilo. Amesisitiza kuwa kuja kwake nchini Kenya ni kutambua kilichotokea na kwamba ni sehemu ya yeye kupata uelewa zaidi wa makosa yaliyopita na kukutana na baadhi ya Wakenya walioathiriwa na mateso ya ukoloni. Kwa upande wake, Rais wa Kenya Dr. William Ruto amempongeza Charles kwa kutambua mateso dhidi ya Wakenya, huku akisisitiza kwamba kwa sasa hawana haja ya kuwa watumwa waliopita na akitaka ushirikiano zaidi pande hizo mbili licha ya matukio ya kihistoria. Ziara ya Mfalme Charles wa tatu wa Uingereza ni ya siku 4 nchini Kenya, ikiwa ni wa kwanza kwa nchi za Jumuiya ya Madola tangu alipoingia madarakani.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.